Mara ya kwanza kabisa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mara ya kwanza serikali imefadhili na imeridhia mkutano huu kufanyika Tanzania. Pengine Afrika Mashariki, Tanzania itakuwa ni mara ya kwanza kufanyika mkutano huu. Tujipigie makofi mengi sana. Kufanyika kwa mkutano huu ni hatua miongoni mwa hatua ambazo Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendelea kuzichukua kuhakikisha anaitangaza Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunategemea kuwa na nchi takriban 54, wawakilishi kutoka mataifa zaidi ya 54. Lakini pia tunategemea kuwa na viongozi wakuu wa soka wa dunia akiwemo Rais wa FIFA, Rais wa CAF. Ukitaka wanasanaa wapo katika wizara hii. Ukitaka michezo, klabu za Simba na Yanga zipo kwenye wizara hii. Na ukitaka mashabiki wengi hapa nchini, njoo Tanzania utajionea mashabiki katika michezo. Kwa hiyo tunawaomba mshirikiane pamoja na mkurugenzi wa michezo, katibu mkuu wa wizara ambaye anawakilishwa na mkurugenzi wa michezo siku ya leo, basi ili tuweze kuwajazia uwanja, lakini pia tuweze kushiriki kwa pamoja katika kupokea kombe hili. Hongereni sana kwa Kola. Sambamba na hilo, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, Rais wa awamu ya sita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Serikali yetu kwa kushirikiana na CAF ina hosti, imetoa kibali cha kuhosti mkutano mkuu wa mwaka huu wa CAF ambao utafanyika Tanzania na utafanyika mjini Arusha, ambapo ni kilele, ni sehemu center nuclear ya masuala yetu ya utalii. Na mkutano ule unaposikia mkutano wa CAF unafanyika, ina maana Rais Infantino anakuwepo na viongozi wengine, na kwa taarifa pia uwezekano mkubwa rais wa UEFA atakuwepo pale Arusha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa idea hiyo, na sisi umezungumza muda mfupi, nimepata taarifa muda mfupi, lakini as far swala la mpira, askari unapokuwa kwenye sehemu yako ni watu wameingia, unakimbia haraka na wewe unawahi kwenda kutake cover. Kwa hiyo nimekuja